African Football League zimetamatika, Simba Sports Club 2, Al Ahly 2. Mmelizika na matokeo haya ikiwa mpo nyumbani?
Hatukutarajia matokeo haya, unaelewa, lakini kwa sababu ni mpira tumepokea matokeo kama jinsi yalivyo. Dakika 90 zimeamua, na binafsi hatuwezi kuwalaumu wachezaji wala benchi la ufundi. Kikubwa tujipange na mchezo unaofuata 24, tuone namna gani tunaweza tukashinda na kusogea hatua inayofuata.
Kwa upande wako?
Mimi nimeridhika na matokeo, lakini hatukutarajia hiyo hivyo, lakini tumeridhika. Kutokana ni 2-2 ni matokeo mazuri. Tungefungwa je? Ingekuwa vipi? Ingekuwa mtihani hata mtani kwa watani wenzetu kwa maneno yao ya ajabu. Simba ni timu kubwa ambayo inacheza kikubwa.
Matokeo ya 2-2 hapa nyumbani ni mlima kwenu kule Misri. Mnadhani labda kuna chochote ambacho kinatakiwa kifanyike, pengine mkafanya jambo kule Misri?
Kikubwa ni mwalimu aangalie makosa ya mechi ya kwanza, wapi amekosea hasa kwenye eneo la ulinzi, kuanzia kwenye kiungo cha chini mpaka eneo la central back, pesi ya kushoto na kulia, maana yake full back namba 2 na namba 3, kuna makosa mengi yamejitokeza pale. Mwalimu Robertinho afanyie kazi kuna siku hizi mbili. Kama atakuja na majibu sahihi ya makosa hayo, maana yake anaweza akapindua meza kwenye mechi inayofuata. Eneo lingine ni eneo la ushambuliaji, kuna kutengeneza nafasi ambazo timu inazipata. Leo ukiangalia kiungo chetu hakikutengeneza nafasi nyingi. Yes, tume mechi karibia 7 ambazo tumecheza za mashindano, 2 za kimataifa, 5 za ligi, tulikuwa tumetengeneza nafasi nyingi sana, lakini leo hatujatengeneza nafasi nyingi sana kwenye eneo la ushambuliaji. Maana yake walikuwa more compact kwenye eneo la kiungo cha ulinzi na kwenye eneo la defensive, maana yake ulinzi wa mstari wa mwisho wa ulinzi. Namna gani ambavyo mwalimu Robertinho atakuja ajibu sahihi namna ya kuifungua timu ambayo inakuwa iko compact kwenye eneo la ulinzi, kuifungua, maana yake lazima apate kiungo mnyumbulifu ambaye anaweza kaifungua eneo la chini. Kwa hiyo wao Robertinho Vieira ni mweredi wa soka, ni mwalimu wa mbinu, ameona makosa ambayo tumeyafanya hapa kwenye hali za nyumbani, binafsi anaweza akiyafanyia marekebisho. Tunaweza tukaja na majibu sahihi kwenye mechi ya 24 na hatimaye tukatoa katika hali za nyumbani. Kwenye mpira inawezekana. Kwa hiyo bado hatujakata tamaa. 2-2 kwetu sio nzuri, lakini sio mbaya pia kifootball, kwa sababu anything can happen. Unaweza tukaenda tukapata goli la kwanza la haraka haraka, tukachanganyikiwa, tukawapiga la pili wakachanganyikiwa, tukapiga la tatu, dakika 90 naisha 3-0 tukapita. Unaona, kwa hiyo inawezekana.
Lakini matokeo magoli ambayo mlikuwa mnayapata nyinyi, ilikuwa mkipata tu goli azipita hata dakika ngapi unarudisha goli. Pengine kulikuwa labda na shida gani kwenye hiki?
Shida ilikuwa ni kujitambua kwenye eneo la kujilinda. Unajua ukishapata goli unakuwa umejisahau, furaha inapitiliza. Yaani unashangilia kupitiliza, unasahau umeacha eneo lako la goli wazi. Kwa hiyo wachezaji walikuwa hawarudi haraka mchezoni. Ukipata goli unatakiwa urudi haraka mchezoni, uache kushangilia, urudi haraka kujipanga. Maana yake ufanye transition to defensive mapema, kuziba space. Sasa sisi tunashangilia sana, tunasahau kurudi kwenye maeneo yote ya asili ya ukabaji. Hatimaye wao wanaanza quick, wanaanza haraka haraka kwa sababu ni maturity. Hawa ni quality player kubwa sana ambao wana akili kubwa. Wamecheza Madrid, umeona walipigwa 4, lakini Madrid alipelekwa mpira mkubwa sana. Unaelewa? Mimi nilishuhudia ile finali ya World Cup ya mwaka huu iliyofanyika pale Morocco ya vilabu. Alicheza hapa National Ahly pamoja na Real Madrid. Unaelewa? Madrid alipelekwa mpira mkubwa sana japo alishinda. Unaelewa? Kwa hiyo wana mbinu nyingi. Kwa hiyo ukishakuwa timu kama hii utakiwa kushangilia ukifunga. Unafunga chukua mpira weka katikati, tulieni. Acha mashabiki washangilie kwanza. Nyie mmesha cover space kwa haraka haraka, unaelewa? Ndio maana haikupita dakika 2 tukarudishwa goli. Haikupita dakika 2 wakasawazisha. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo kikubwa ndio hapo. Kwa hiyo mwalimu Robertinho ajikite hapo kwenye kuwa umakini, kujua kwamba hii ni timu kubwa, unaona kwa kigusa kidogo wanatoka chini kwa sababu wanajua wanatakuja kutafuta draw au kushinda kwa ushindi mwembamba ili shughuli wakaimalizie kwao. Unaelewa? Kwa hiyo lazima sisi na sisi tuandae mipango mikakati endelevu na mizuri thabiti namna ambavyo tunaweza kushinda away. Kule away hatuende ku defense. Twende tukacheze wote, tushambulie wote, tuzuie wote. Ndio tunaweza tukawini. Tukishambulia wote maana yake tukipata goli watachanganyikiwa.
Lakini mwaonaje sasa wapinzani wenu leo?
Ni wazuri. Timu namba moja barani Afrika, timu yenye quality kubwa.
Kama leo imecheza kama mtego hivi, yani imecheza kawaida sana.
Wewe kawaida. Wao wamecheza finali leo hapa. Unaona kila mmoja akitoka pale, Mohamed Kahraba mfungaji wao bora wa muda wote ametoka sujudu chini. Maana yake umeona jinsi ambavyo hali ilikuwa tete uwanjani. Unaelewa vizuri? Alikuwa na haha na hanta kwenye maeneo yote. Hii mechi kubwa, Percy Tau umeona hajamaliza dakika mchezo, katoka nje. Maana yake mechi ni kubwa hii, kazidiwa na yeye. Unaona? Ameingia Hussein El Shahat, kapata nafasi mbili za wazi, ameshindwa kuzitumia kwenda kwenye goli. Maana yake mechi ni kubwa, mianya ilizuiliwa. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo sio mechi ndogo. Mtu kama Percy Tau most payable Player hapa Afrika analipa milioni 236 kwa mwezi. Unafikiri ni mechi ndogo? Hii mechi ni thamani, ina thamani ya fainali ya kombe la dunia hii mechi, kwa sababu unazungumzia bingwa wa Afrika mara 11, timu namba 1 barani Afrika anakutana na timu namba 7 barani Afrika, sio mchezo. Yes.
Imekuwa surprise kumuona Jose Miquissone ambaye ameicheza Al Ahly ameanza leo kwenye kikosi, lakini tumemuona hajazimaliza dakika 90 za mchezo.
Yes, amecheza vizuri sana Miquissone. Umeona utulivu alikuwa nao, zile turning, receiving balls, touching balls, dribbling, unaona with speed, with anticipation, kuna maeneo ya press ya one third ya uwanja eneo lao was very fantastic leo. Leo amenisurprise sana. Amebadilika sana kwa hali ya juu. Unaona kikubwa ambacho alikuwa anakikosa ni ile speed na ile quick accuracy ya mchezaji na ile fastness ya maamuzi. Hicho ndicho ambacho alikuwa anakikosa leo, lakini otherwise kila kitu ambacho amefanya leo was very fantastic kwenye eneo lake, unaelewa? Lakini mwalimu wa mbinu, unaona mabadiliko ambayo ameyafanya yamezaa matunda. Hiyo ndio mwalimu wa mpira, mwalimu wa tactics. Sisi tumetoa 2-2. Subiria Ngogwe, so wacheza hapa group stage. Watapata ngapi hao? Nzi wa kijani.
Ndio mnachokisubiri sasa hivi.
Tunasubiria. Sisi tunatoa 2-2, wamecheka. Wasubirie kuna group stage.
Yaani kubwa tusubiri kazi wanayo.
Mimi nitakuwepo hapa. I will promise nitakuwepo. Kama nitakuwa niko hai, nitakuwepo.
Lakini ubora wa Kibu Dennis ambaye tumemuona amefunga tena goli lingine.
Yule Ronaldo yule.
Kibu Dennis ni mchezaji bora wa Afrika. Ni mchezaji bora wa Tanzania kwa sasa. Ni bonge moja ya mchezaji. Na mwalimu amemtoa tu kwa sababu tu anataka kufanya kila mmoja apate hii nafasi ya kucheza. Lakini alikuwa hana sababu za kutoka. Inawezekana bado aliumia. Unaelewa? Ni bonge moja ya mchezaji, ni driver. Leo amecheza namba 3 kama umemfuatilia. Amecheza side 10, amecheza mchezaji wa mwisho kama namba 9, lakini pia amecheza kama winga eneo la kulia na kushoto. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo ni drivers, ni bonge moja ya mchezaji ambao ukiwa naye, yaani Simba tukipata wachezaji watatu kama Kibu Dennis, tunachukua ubingwa wa dunia, so Afrika tu.
Kocha alizungumza wakati tu anafika, naona kama watu walikuwa hawamuelewi kuhusiana na Kibu Dennis, lakini sasa hivi mnaona matunda yake. Pengine mnajivunia vipi kwa Kibu kuwa mchezaji wenu?
Mimi najivunia kwa sababu ni Mtanzania. Kibu Dennis ametupeleka AFCON, si mnakumbuka? Yes, uchezaji wake bora dhidi ya Algeria, timu ya taifa imekwenda AFCON. Kibu Dennis kuna vitu vingi anatuofa. Ni mchezaji bora, ni man, yani ni mchezaji mwenye quality ya hali ya juu daraja. Hapa kulikuwa kuna waandishi fulani wanatoka Abu Dhabi Sports hapa na Canal Sport na DStv. Walikuwa wanamzungumzia Kibu Dennis hapo nje. Unaweza kusikia msimu ujao labda anachukuliwa Belgium au Paris au anakwenda Ufaransa. Sasa kama channel kubwa, waandishi wakubwa kutoka Abu Dhabi Sports, kutoka DStv, kutoka Canal Sport wanamzungumzia Kibu Dennis. Walikuwa nani yule mchezaji yule? Yaani wanamzungumzia, wanamwambia kocha Robertinho. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye we feel proud to kuwa naye. Na uliona shughuli yake, aliwakanda Ngogwe mbili msimu uliopita. Aliwafunga na hapa hadi Mbagala, kipa kidogo aelekee mochwari.
Alipiga hapa Dimbagala.
Kwa hiyo binafsi mchezaji mzuri, na Kibu Dennis yupo mechi inayokuja dhidi ya Yanga African.
Kipa alilala.
Kwa hiyo hayupo, haumii. Kwa hiyo ni mchezaji wetu, na kule mjini Cairo Kibu Dennis amemwambia mwalimu pale Robertinho, umeona anamfuata kocha, don't be worried. Anamwambia don't be worried. We are going to, anakuambia we are going to win kwenye ardhi yao nyumbani. Anamwambia Robertinho. Kwa hiyo anaweza Kibu Dennis akapindua ardhi. Wewe utarajia Kibu Dennis angetoa quality kama aliyoitoa dhidi ya Algeria kule away. Timu bora Algeria ya Afrika, unajua? Lakini Kibu Dennis alipata shot on target, aliwasumbua sana wakina Mahrez pale uwanjani, unaelewa? Kwa hiyo sisi Simba tuna imani kwamba tunaweza tukaenda kupindua meza away na tukafanikiwa kupita. Haya ni mashindano na haishi mpaka imeisha, unaelewa? Na mwalimu Robertinho anakuambia why not? Unaweza, it is possible, inawezekana. Kwa hiyo inawezekana qualify.
Kwani mmeenjoy kwa leo jamani?
Kwanza hatuendi kujilinda.
Si Ngogwe, yani Ngogwe.
Wamewacheka?
Wewe baada sio shangilia.
Sio shangilia tu wewe, piga goli moja.
Yaani baada ya sisi kwanza nimefurahi leo.
Sio shangilia bado
Mwenye mpira wake, rais wa mpira wa Afrika wa dunia, yani mwenye mpira wake duniani, Gianni Infantino, kwa kinywa chake amesema hapa, Simba is the best club in Africa, is the one of the top 10 best club in Africa. Maana yake ametuverify kwamba sisi timu bora 10 tumo ndani, na leo ametupa heshima yetu hapa. Simba ndio baba wa mpira Afrika. Umesikia maneno yake, sio yangu. Kwa hao Ngogwe watupishe, sio hadhi yetu sisi. Hawa mashindano makubwa ndio maana leo hawapo. Unaona vizuri? Wote kwa nyumbani kwao tuangalie TV, sisi tuna shine hapa. Dunia nzima tuangalia. Watu bilioni 7.8 wameangalia hii tukio, na mimi Dr. Mohamed Hamis nimeonekana, nimeweka historia.
Kiwango cha Onana kwa siku ya leo unakizungumziaje?
Onana ni mchezaji mzuri, isipokuwa huwa kinachomkabili ni pressure. Yes, kutaka kufanya mambo mengi kwa wakati mfupi, unaelewa? Yes, lakini pressure yake ikitulia, ikiwa chini, ikiwa average, Atakuja kutupa cream nzuri sana ambayo kila mmoja atamwimba Willy Essomba Onana, isipokuwa ni pressure tu ndo ambayo inamkabili kwa sasa hivi. Unajua wakati mwingine ni mchezaji mkubwa, amekuja na profile kubwa huko alikotoka, anataka kuonesha kitu kikubwa hapa. Anaanzaje kuonesha kitu kikubwa? Amekuta kuna kadhia kugombania namba, kila mchezaji anataka namba kucheza, na maana kuna kazi ya ziada ambayo anatakiwa kuifanya Willy Essomba Onana. Unaona anapata nafasi, anataka kuonesha kwa prove mashabiki kwamba mimi ni sajili sahihi kuja Simba. Anafanyaje? Pressure kubwa kama hii, watu 60,000 wamejaa hapa, ina maana pressure inamzidi mchezo, ndio maana kuna anakwenda off game, lakini otherwise ni mchezaji bora sana ambaye tunaye.
Shukrani.
Kila heri.